Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amesema Hispania itaimarisha mfumo wa mahakama juu ya huduma zake za siri kufuatia kashfa ya udukuzi wa simu za mkononi za wanasiasa mashuhuri nchini humo. Kashfa hiyo ilizuka mwezi Aprili ilipobainika kuwa simu za viongozi wanaotaka kujitenga kunaswa na idara za ujasusi za Hispania. Jambo hilo limezua mzozo kati ya serikali ya wachache ya Sanchez na chama cha Kikatalani kinachotaka kujitenga ERC. Sanchez amesema serikali itapitisha sheria mpya inayoongoza taarifa za siri ambayo itachukua nafasi ya sheria iliyopo iliyopitishwa mnamo mwaka 1968 wakati wa udikteta wa Jenerali Francisco Franco.
Y en segundo lugar, les anuncio
Pia natangaza kwamba serikali itafanyia marekebisho sheria inayosimamia udhibiti wa mahakama ya CNI.
del Defensor del
Lengo ni kuimarisha dhamana ya udhibiti huu pamoja na kuhakikisha heshima ya juu kwa mtu binafsi, kisiasa na haki, na itazingatia mazingatio yaliyotungwa na Bunge la Ulaya kuhusu teknolojia ya hivi punde ya uzuiaji wa mawasiliano.
Pueblo sobre las tecnologías de interceptación de comunicaciones de última generación.
Mabibi na mabwana, natangaza mipango miwili ya kisheria ambayo tunakwenda kuifanya ili kurekebisha mfumo wa udhibiti wa huduma za kijasusi za nchi yetu kuwa za kisasa. Kwanza, serikali inakwenda kupitisha sheria mpya ya taarifa za siri ambayo pia inajulikana kama siri rasmi, badala hii ya sasa ambayo iliidhinishwa mnamo mwaka 1968 ambayo ni wakati wa kidikteta.
Durante la dictadura.
Mwezi uliopita Hispania ilimfukuza kazi mkuu wa shirika la ujasusi la Uhispania CNI Paz Esteban kutokana na kashfa ya udukuzi. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza shirika hilo. Kufukuzwa kwake kulikuja baada ya kuiambia kamati ya bunge kwamba watu 18 wanaotaka kujitenga wa Kikatalan akiwemo Pere Aragones, mkuu wa serikali ya eneo la Catalonia, walikuwa wakipelelezwa na CNI.
Tal y como se recoge,
Kama ilivyoelezwa katika mkakati huo, ni muhimu kuongeza uwezo wa huduma za kijasusi za Uhispania dhidi ya shambulizi ya kijasusi yenye uadui, haswa kwenye anga ya mtandao. Na pia tunahitaji kuimarisha uratibu kati ya kituo cha kitaifa cha cryptologic na mashirika ya usalama wa mtandao.
es esencial realizar.
Pia ni muhimu kufanya juhudi kubwa zaidi ili kuongeza shughuli za CNI katika maeneo ya kukabiliana na ujasusi, usalama wa mtandao na habari za siri, haswa mbele ya vitendo vya huduma za kijasusi. Kwa kifupi, kujilinda kutokana na matumizi haramu ya programu kama vile Pegasus na wale wote ambao wanaweza kuja katika siku zijazo.
Kashfa hiyo iliongezeka baada ya serikali kutangaza mnamo Mei 2 kwamba simu za Sanchez na waziri wa ulinzi Margarita Robles zilidukuliwa na spyware sawa iliyoundwa na kikundi cha NSO cha Israel Mei na Juni 2021. Sanchez ndiye kiongozi wa kwanza wa serikali aliyethibitishwa kulengwa na programu ya ujasusi za Pegasus. Asia Gamba, Mwanzo TV.